Ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto 15. 15, lakini mama wawili. Mama wawili, na ni mtoto aliyetoka kwenye familia ya baba mwalimu na mama wote wawili walikuwa wamama wa nyumbani, wafanya biashara ndogo ndogo. Hiyo ndio familia yangu. Tunapozungumza makuzi, labda shule, niseme kwamba kuanzia darasa la awali mpaka nimefika kidato cha 4 nimesoma shule kama 10 hivi. Na hiyo ni kwa sababu babangu alikuwa mwalimu. Kwa hiyo alikuwa anahamishwa vituo vingi vingi vya kazi. Kwa kila anapohamishwa na mimi niko nyuma. Lakini wakati mwingine katika maisha nikiwa kama na miaka 8 9 hivi niliishi na dadangu ambaye yeye alikuwa ni muuguzi mkunga. Na wakati ule walikuwa wanapangwa vijijini na alikuwa peke yake. Kwa sasa ngoja niende na mdogo wangu. Kwa hiyo nikaanza kuishi na yeye kwa miaka kadhaa. Kutoka hapo mpaka nimekuwa mkubwa nilikuwa mikononi kwake. Kwa hiyo nimezunguka kiasi fulani, na kwa hiyo ukienda kwenye visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba, mimi ni mwenyeji sana kwa sababu nimezunguka sana, mbali ya makuzi katika skuli, lakini kazi pia nimefanya kazi visiwa vyote viwili.